Charles Mwebea. Na huko mkoani Kilimanjaro, mkuu wa wilaya Hai Gelasius Byakanwa amewataka waumini wa dini ya Kiislamu wilayani humo kufanya ibada pamoja na kusameheana hasa katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ili kudumisha amani ya nchi. Byakanwa ameyasema hayo wilayani Hai wakati wa uzinduzi wa msikiti na shule ya mchepuo wa Kiingereza ya Al-Hijra, ambapo amesema mambo hayo ndiyo yanayopaswa kufanywa katika kutekeleza misingi ya dini ya Kiislamu. Taarifa zaidi na Sauda Shimbo.
Uzinduzi wa shule ya mchepuo wa Kiingereza Al-Hijra pamoja na ufunguzi wa msikiti wa KIA uliopo kata ya KIA wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, lengo likiwa ni upatikanaji wa huduma hizo kwa ukaribu kwa jamii inayozunguka eneo hilo. Akizindua shule ya mchepuo wa Kiingereza Al-Hijra, mkuu wa wilaya Hai Gelasius Byakanwa amewataka Waislamu wilayani humo kufanya ibada na kusameheana katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kudumisha amani ya nchi iliyopo.
Tumejifunza mambo ya msingi sana kwamba yametukumbusha watoto hawa umuhimu wa kusali, kufunga na kutoa zaka. Basi waumini wa Kiislamu niwakumbushe, kwa uelewa wangu mdogo, haya ndio mahitaji makubwa ambayo tunahitaji kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Akifungua msikiti huo, mjumbe wa Baraza la Dawa BAKWATA Taifa Mohamed Ali amesisitiza swala la wazazi kuwapatia elimu ya dini ya Kiislamu watoto ili waweze kumcha Mungu na kuishi katika maadili mema.
Cha pili, ibada. Hii ndio itakayosababisha sisi tuishi kwa amani na tuishi kwa utulivu kwa sababu ya elimu. Mtu akiwa na elimu anajitambua, lakini mtu kama hana elimu hawezi kujitambua. Anaweza kufanya chochote kile na chochote kile anachoona kwake ni kizuri, wakati kumbe jamii au imani au dini ya aina yoyote haikubaliani na hivyo anavyokwenda. Na elimu ndio jambo la msingi.
Nao baadhi ya waumini ya dini ya Kiislamu wamewaomba Waislamu wenzao kuacha Uislamu wa mazoea kwa kuacha kufanya maovu ndani ya mwezi wa Ramadhani, halafu wanaendelea kufanya maovu pindi mwezi unapomalizika.
Kwa hiyo naomba basi Waislamu wote waache mazoea yao, waanze sasa kuyaacha yale mazoea, sababu dini ya mazoea nayo si dini. Inapaswa ufanye dini kwa maana umefanya dini, umeingia ndani ya dini, basi uifanye yale yanotakiwa katika dini. Lakini kwa upande mwingine isiwe ni mwezi wa watu kuwakomoa wafanya biashara, wakawakomoa wale wafungaji, kwa sababu wanajua lazima atakuja kununua, sikashinda njaa. Kwa hiyo kama kashinda njaa, akikuta bei yote anachukua tu ile aende akale.
Na kwa uwezo wa Allah au kwa uwezo wa Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi kukuongoza katika jambo, lazima ulifanyie harakati jambo lile, ndio Mwenyezi Mungu anakuongoza. Mfano hapa duniani Mwenyezi Mungu hakuumba mtu ambaye kwamba anaitwa askari ama polisi, hakuumba, isipokuwa ni harakati ya mtu ndo inampelekea kupata kile cheo. Na vile vile ili tukuze maadili ya Kiislamu, tunatakiwa sisi wenyewe wazazi, walimu kwa ujumla, tushirikiane katika kukazana katika kudumisha katika watoto wetu hayo maadili.
Kiripoti kutoka wilayani Hai, mimi ni Sauda Shimbo